Maana aya ya Qur'an inasema kwamba kumbukeni pale Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia nani?
Kumwambia Isa.
Kwa hiyo aliyemwezesha Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe Mungu kampa Yesu uwezo wa kuumba nini?
Wa kuumba ndege.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani? Si ndio hivyo kaka yangu?
Ndio vile.
Andiko la Qur'an umeitoa, Waislamu sisi tunaliamini kama inavyosemeka hayo. Na wewe ambao ulikuwa unaitoa nadhani unaiamini upande wako fulani, lakini nataka tuichambue kiupande wako kwanza, bila mimi kukuaminisha Qur'ani kwamba unaiamini Qur'ani au la, lakini ipeleke vile unavyoichukulia wewe. Maana aya ya Qur'ani inasema kwamba kumbukeni pale Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia nani?
Kumwambia Isa.
Maana yake kwenye Qur'ani
Maana kama unachambua kwa mujibu yako, si tena kwa mujibu wangu.
nakuuliza kwa sababu jinsi ulivyoisoma, yani mimi nachambua maneno uliyoyasoma wewe ili kwamba tuone tumezingatia nini. Sitengeneze swali ya kukokota shuka upande wangu, lakini natengeneza swali ili kwamba nisikie nini ulioelewa kwenye aya. Andiko linasema kwamba Mwenyezi Mungu atamwambia nani?
Akamwambia Isa.
Na Isa ndo nani?
Isa ni Yesu.
Ambaye aliumba nini?
Aliumba ndege ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya nani? Kwa hiyo aliyemwezesha Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe Mungu kampa Yesu uwezo wa kuumba nini?
Wa kuumba ndege.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Mungu na Yesu ni kitu kimoja.
Pole pole kwanza, pole, watu wanatuelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata historia hapa inatuelezea ya Mungu na nani?
Na Yesu
Ambaye Mungu huyu kamwezesha Yesu kuumba nini?
ndege.
Kwa hiyo kuna Mungu na, kwa hiyo Yesu si nani?
Na Yesu. Yesu kwa mujibu wako si Mungu.
Kwa mujibu wa andiko ulioitoa wewe.
Hapana, si mimi siyasema hivi.
Hiyo andiko ulioitoa inatutajia wangapi?
Ila andiko na taya
Habari ya wangapi hapo?
nawaza kwanza na mwende nawaza nyuma. Shehe ambaye alitangulia alisema muumbaji ni mmoja.
Tena kuanza nyuma.
Sasa huyu Isa anatoka tena wapi? Si mwende napata kwanza akili.
Ngoja kwanza, mimi sijaenda huko.
Mlisema kwanza muumbaji ni mmoja. Sasa hii ndege aliongeza, haikukuwaka kudunia wale milele.
Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Niliwaza kwanza ukatuambia ule muumbaji mmoja jina yake Allah. Sasa tunakuta mwingine.
Ngoja kaka yangu, kwenye Qur'ani ile muujiza unayosoma ya Nabii Isa ndio muujiza mdogo kuliko miujiza yote ndani ya Qur'ani. Yako manabii walioumba makubwa kuliko hayo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Ibrahim katengeneza ndege kwa idhini ya Mungu kwenye Qur'ani 2:244. Kwa hiyo sijaenda huko. Na ukienda kwenye Qur'ani 26:156 inaonyesha Nabii Swaleh kaumba ngamia. Mimi sijaenda huko, lakini nataka niende pale kwenye wewe unataka tuelewane.
Ndio. Shehe, nilikuwa na andiko mbili.
Pole pole kwanza kabla andiko la pili utalitoa.
Utanisamea shehe. Sitakutoa. Sitapana andiko.
Nasema utatoa ile andiko lako la pili kwanza. Ile ya kwanza tuliamini kwamba hii aya inatuelezea habari ya Mwenyezi Mungu kumwezesha Yesu kuumba nini?
Kuumba ndege
Kwa hiyo tunaona mwenye uwezo ni nani?
ni Mungu.
Aliyemwezesha nani?
Isa
Kwa hiyo Yesu anategemea kwa uwezo wa nani?
wa Mwenyezi Mungu. Twende kwa akili yako.
Aya 11:20 kwa akili yako kwenye Luka sasa.
Na mimi usikatale na mimi haya yenyewe ndatoa.
Mimi sijakataa, ndekubali.
Sawa.
Nataka ndio nisomee ili kwamba Biblia yangu isije kasema uongo. Luka 11:20.
Kwa sababu unajua kama inasemaga tu uongo.
Asa kama yangu inasema uongo ni Biblia, ni ya Wakristo. Wao wanasema inasema uongo.
Wewe ulianza kusema yako itasema uongo.
Asiwe ndio kauli yako?
Mimi sijawahi sema hivi.
Huyu jamaa huyu. Hata mwenyewe ajielewe kweli. Nataka peka some. Luka 11:20.
Luka 11:20, kitabu cha Luka 11:20, kitabu ni cha Luka, kinasema ifuatayo. 11:20 inasema hivi:
Ndio.
lakini kama mimi nikifukuza pepo wachafu kwa kidole cha Mungu,
Aha. Aha. Yesu anasema hata akitoa pepo wachafu anawatoa kwa kidole cha nani?
cha Mungu,
Manake Yesu ili afanye jambo anatumikisha nguvu za nani?
kidole cha Mungu, hapa ni kidole, usitie nguvu.
Ndiyo.
Maana kama wewe una kidole cha Muhammad pale cha Mungu chako. Maana Yesu alikuwa Mungu, ndio maana kidole chake kilitoa pepo.
Anasema anatoa kidole chake au kidole cha Mungu?
Ina maana naona bana hapa kushare.
Hivi huyu jamaa yuko nasikia Kiswahili kweli? Hivi huyu jamaa, ngoja kwanza.
Sasa mwanadamu utakuwa na kidole cha Mungu namna gani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kaka we, bwana mdogo, hivi umeelewa Kiswahili kinachosemwa au unatumia akili zako za nguvu?
Naam. Hii ni Swahili ya kusikilikana, tunarudilia kwa usikilivu mwema.
Rudi tena.
Inasema ifuatavyo cha Luka 11:20.
Ha.
Mara hiyo mlituletea hapa.
Sasa tujue kama kidole cha Mungu kitoka kwa wanadamu.
Wote hawaja
Lakini kama mimi nikifukuza pepo wachafu kwa kidole cha Mungu.
Inasema kidole chake au kidole cha Mungu?
Cha Mungu. Sasa mkono ulikuwa wa nani?
Pole pole kwanza. Kidole kinachofanya kazi ni cha nani?
Ni cha Mungu.
Sio cha nani?
Mimi sijui.
Maana Yesu sio kidole chake.
Anataka Yesu hapa.
Ngoja kwanza, pole pole kwanza. Anayesema yale maneno ni nani?
Hapa kumtaja.
Anza juu yake 18. Huyu jamaa huyu ni wa hatari kumbe hivi. Tena hawajamtana yuko natetea Yesu kwamba Yesu ndio kwa kidole cha Mungu.
Lakini kama nikifukuza pepo wachafu kwa Beelzebuli, wana wenu wanafukuza kwa nini? Vile hawakuwa wahukumu wenu.
Ndio.
Lakini kama mimi nikifukuza pepo wachafu kwa kidole cha Mungu, basi mfalme wa Mungu umekaa kwenu.
Nani anasema?
Yesu alikuwa duniani, alikuwa mbinguni.
Pole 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 kwanza, pole pole kwanza.
Sasa alifukuza pepo
Usiongeze wenyewe alikuwa atusija kuulizia iko. Wanatuonyesha kwamba kuwa Yesu alikuwa akitoa pepo, alikuwa anatoa kwa kidole cha nani?
Cha Mungu.
Kwa kinachofanya kazi kwa Yesu ni kidole cha nani?
Ni cha Mungu.
Hapa kuna shida hapa.
Ulikuwa unaona kidole cha Mungu au ulimuona Yesu? Uliona kidole cha Mungu duniani, ulimuona Yesu?
Kama niliona kidole cha Mungu au kidole cha Yesu. 4:24 au 6:16. Hivi anaingia kwenye kumuona, hata nimuulize ndio Yesu.
Na utaniacha nikupe andiko zangu mbili hizi, umeshatoa mingi.
5:37. Nisomee. Wewe unauliza swali ndio maana niongeza andiko. Fungua Yohana wewe.
Mimi sijamaliza swali.
Fungua basi Yohana. Maana huyu inabidi kuna niki mtindo huyo hapa. 5:37. Nataka ule usome.
Anasoma kwa ruhusa.
Kwa sababu ananiuliza kwamba je, mliona kidole cha Mungu au mliona Yesu?
Ngapi hilo?
5:37 Yohana.
Yohana 5:37 inasema ifuatayo.
Huyu ndo akaacha unakatisha mwalimu asipige mada kweli.
Na swali
Mimi nifikiri ni mwalimu huyu.
na nilisikia tena mnasema jana kati ya Biblia na Qur'ani.
Soma kwanza, sio wakati wako. 37.
5:37 kwa ruhusa yako inasema hivi. Na Baba aliyenituma alishuhudia sauti yake,
Sema taratibu.
na Baba aliyenituma alinishuhudia sauti yake, hamkuisikia wakati wowote, wala hamkuona sura yake.
Aha. Ndio. Wala haya. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, Baba aliyenifanya nini?
Aliyemtuma
Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alitumwa na nani?
na Baba. Kumbe na wewe umeitika leo kwamba amezaliwa.
Pole pole kwanza. Hiyo ni Biblia yako, sio
Kumbe leo umeitika kama Mungu amezaa. Leo nashukuru kwanza.
hivi pale umeshataja neno kuzaa pale.
Si unasema Yesu mtoto wa Mungu, basi wewe unaanza kunipinga tena.
Nakuuliza hivi, ngoja kwanza kaka. Pale kuna habari ya kunena kuzaa. Au kila anaitwa baba maana yake alikuzaa? Mbona kaka kama vile mwenda wazimu?
Au nilisikia mubaya? Wala mimi nikasikia mubaya.
Inaonekana kwa mwenda wazimu.
Wala tuseme tena.
Rudi nione kama kuna neno kuzaa pale. Rudi nione kama kuna neno kuzaa unatoka nje.
Na
Kama hakuna neno kuzaa unatoka nje.
baba maana yake nini?
Baba sio maana yake kuzaa.
Sawa.
Soma nisikie neno kuzaa kama iko pale. Kama hakuna kuzaa unatoka nje.
Na nikitoka nje ni wajibu wako. Lakini hamjanijibia.
Ndio. Hauna faida. Soma basi, kama hakuna kuzaa unatoka nje.
Utaniambia kazi ya baba na kijana ni nini? Na baba aliyenituma alinishuhudia. Hamukusikia wakati wowote, wala hamukuona sura yake, na hamukulinda neno lake ndani yenu, kwa sababu ninyi hamwamini aliyetumwa naye.
Ndio. Haya, hapo kuna neno kuzaa.
Sasa wewe baba,
Ngoja kwanza kuja pale kwanza tufasiri kwanza Kiswahili.
ndio
Maana kuna mzee wetu, Sheikh mzee njoo kwanza hivi. Mzee wangu njoo huku mzee wangu. Nataka nione kama una akili timamu. Hivi huyu kwako ni nani?
Ule ni mzee, ndio.
Ni mzee. Sio baba kwako.
Kila mtu ambaye anazaa ni baba.
Nakuuliza hivi, kwako sio baba kwako?
Ni baba yangu kwa heshima, lakini iko na watoto yake kwa mwili.
Basi ngoja kwanza pole pole.
Kwa heshima ni baba yangu.
Ngoja kwanza, ngoja basi tumalizie pale.
Kwa heshima, heshima tu kwa kumheshimia tunakataa ile jina.
Msomaji chukua mic. Msomaji Msomaji Munyabungo hasikie tena, chukua mic. Abdurrahman nisaidie kidogo hapo kidogo. Tatu tayari mzee, 3:9 Tito.
Ule bwana iko na nani ile.
3:9 Tito. Maana inaonekana kwamba hapa sawa kaka unakuja.
Inaonekana hata watu tunaongea nao akili zao hazipo sawa. Kila mtu yoyote ambaye ana umri mmoja na baba yako kwako ni baba.
Mbona padri anaitwa baba na hakuzaa?
Na padri mnamwita baba, hakuzaa. Hana mtoto aliyemzaa, lakini mnamwita baba, mnamwita papa.
Tito 3:9 inasema, lakini maswali ya upuuzi.
Inasemaje? Aha.
Lakini maswali ya upuuzi
Biblia inatuambia kwamba maswali ya upuuzi mimi najiepusha nayo,
jiepushe nayo, na nasaba
na nasaba ambaye kaka yetu haielewe, na magomvi ambaye anataka yeye ndo awe mshindi, anataka ashinde sheria, aya iseme, lakini anataka akili yake ndio iseme.
na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida,
Maneno yako kaka hayana faida kwenye mkutano wetu,
tena hayana maana.
tena hautupe maana yoyote katika hiyo mkutano.
Mtu aliye mzushi,
Mtu mwenye kuzua kuzua anasikia neno baba, yeye anakimbilia maana yake kuzaa.
baada ya kumwonya mara ya kwanza
Abdurrahman amekuonya mara ya kwanza lakini hakusikia,
na kumwonya mara ya pili,
na mimi nimekuja mara ya pili lakini hujasikia, tumfanyeje?
mkatae.
Toka nje. Biblia ndio inakufukuza.